Mheshimiwa Waziri, niko hapa kwa ajili ya kuleta changamoto yangu moja kwenye mkoa wangu. Mkoa wangu ni mkubwa sana na changamoto sana. Changamoto ya wamachinga, Mheshimiwa Waziri, wamenituma nije nikuombe wewe kwa ajili ya niaba ya serikali yangu kwamba wamachinga wajengewa masoko. Wanapojengewa masoko wanazidi kuongezeka kwa wengi, wanazidi kuzagaa. Ombi lao kwao ni kwamba wanaomba sana kwamba maeneo ya jioni, yanapofika jioni, waweze na wenyewe kufanya biashara zao ili waweze kuepusha changamoto ambazo ziko barabarani, kwa sababu wamachinga wanaongezeka na kuwa wako wengi sana. Jambo la pili, Mheshimiwa, wanaomba sana hawa wamachinga na serikali yangu ya mkoa wa Arusha kwamba vizimba vinavyojengwa na masoko hawapati wenyewe. Tunaomba sana masoko yanapojengwa tuhakikishe viongozi wa kimachinga tuwepo pale, kwa sababu sisi tunajua wamachinga wetu, ili kukwepa watu wengine wapewe vibanda, wengine wamachinga wanakosa, kiasi kwamba wanazidi kuzagaa. Ombi langu la tatu, mwenye mheshimiwa, tunashauri serikali kwamba wamachinga kila siku wanaongezeka, kila siku wanakuwa ni mgogoro. Tupewe utaratibu wa kudumu wa machinga wasikae barabarani, waende kwenye masoko ambayo kila mtu awe na kizimba chake, ili kuepusha changamoto za mgambo kugombana kila siku. Jambo la nne, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana waziri, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni kama baba yetu, tusimamie kwenye mikoa, kila mtu ajue kwamba hapa ninachokifanya hiki ni jambo la kujenga serikali, na wamachinga wako tayari kuheshimu serikali, na wamachinga wanapenda sana serikali yao. Tuondolee migogoro ya chini kwa chini ambao wamachinga wanaonekana kwamba wao ni changamoto kubwa. Wamachinga sio changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri. Wamachinga wanaheshimu serikali sana, lakini kuna mambo ambayo yanakuwa chini kwa chini ambao wamachinga hawahusiki. Kwenye mkoa wangu ni mkubwa mno, una siasa kali sana, lakini kwenye mgomo wa tarehe 29 hawakuhusika wamachinga, hawakuwepo kabisa, wamekwenda kuiheshimu serikali. Tunaomba sana viongozi wa kwenye mikoa wachukue jambo hili kama viongozi wa machinga, na sisi watuheshimu kwamba sisi tunapoongoza wamachinga wale tunasaidia wao kwenye serikali. Lakini mtu nafika, mheshimiwa, kama kiongozi wa machinga huheshimiwi, lakini tumekaa na kundi kubwa mno tunasaidia serikali, na tunaomba kama si wamachinga na viongozi tuko tayari kukaa na serikali, lakini serikali iwe sisi jirani. Tunatamani kwamba waziri mkuu kama leo tumekuta hapa baba yetu, siku nyingine hatukukuti tena. Mwenyezi Mungu hawezi kujua. Tuongee ambao tunao sisi kwenye mikoa yetu kwamba tunatamani sana wamachinga wafike hatua waheshimu serikali, tuwe pamoja, tushirikiane ili kujenga nchi yetu. Haya maandamano si hatukuhusika, Mheshimiwa Waziri. Sisi tumeshajitambua kama wamachinga kabisa, hatuhusiki kwa sababu sisi ni wazazi, tuna watoto. Tunaenda kuandamana kule kufanya nini? Kwa hiyo sisi tunakuomba sana kundi la machinga ulishike kweli kweli mkuu. Wako watu ambao wanachochea kwenye vikundi kama hivi. Mheshimiwa Waziri, ni kwenye mkoa wangu kwanza kabisa, naomba niko chini yako. Unatamani usije kumuondoa Mheshimiwa DC pale kwangu. Ni mtu ambaye yuko vizuri kweli kweli kwa kundi la kimachinga. Lakini sasa matokeo yake kama serikali sasa amehamishwa. Kumbe hao sisi tunampenda kule, anafanya kazi vizuri. Na kwamba waziri mheshimiwa, tuambie kwa rais kwamba mtu mnapohamisha ma DC, tuulizeni sisi ambao tunateseka nao watu wengine kule. Yule waziri kiongozi ni kiongozi mzuri kweli kweli, anatusaidia sana sisi. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mwanamke, niko hapa kwa ajili ya kumsikia mamangu Rais Samia Suluhu Hassan. Apambane, ni mwanamke, tuko nyuma yake, si wanawake, tunamlinda, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atamsaidia. Haya mengine yote ni mapito kwake, anapita na ni elimu nzuri sana kwa upande wake. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, mkoa wangu wa Arusha, tuko na serikali yangu, tunashirikiana vizuri sana kwenye serikali yangu. Lakini masoko yanapojengwa, mheshimiwa, tusimamiwe, wapewe wamachinga, wasipewe watu wengine ambao sio wahusika na mabanda. Nashukuru sana mheshimiwa kwamba viongozi wa machinga, mheshimiwa, hatulipi chochote, tunaishi kwa maisha magumu sana.
Asante, asante,
Tunaona machinga kwa hali ngumu sana, tunateseka sana mheshimiwa.
asante,
Hata 10 hatuna hata ya kula. Kwa sababu tunapenda serikali yetu.
asante,
Maana tuko pale mheshimiwa, tunasema serikali tunaipenda tuilinde, lakini tunaishije mheshimiwa? Tuko kwenye vikao kama hapa leo saa hizi. Tukule kazi tumeacha kazini kule. Hatuli mheshimiwa.
asante sana Amina Njoka, mwenyekiti kutoka Arusha.
Tuna njaa, tunateseka sana mheshimiwa. Tuokoe kama baba yetu. Wewe ni kiongozi wetu, tulinde sisi viongozi mheshimiwa. Kuna wengine hapa wakitoka hapa barabarani kama nako wa machinga anasimamia hawawezi au uliowaajiri wewe. Lakini sisi machinga mpaka leo migomo hatuna, maandamano hatuna, tumeheshimu serikali yetu mheshimiwa. Tunakuomba utulinde sana, tunakushukuru sana, tunasema asante mheshimiwa. Hatuna njaa mno.
Mheshimiwa.